FM Radio, Chris Daddy Entertainment, Nambena.
Siku ya Ijumaa tulikuwa hapa na mkuu wa jeshi la polisi Deogratias Masawe, lakini leo hii tena tutakuwa na ASP Mwansumbule. Huyu ni OCS kutoka kituo cha polisi Ludewa, ambapo leo mambo makubwa ambayo tutayaangazia hapa ni swala zima la polisi jamii. Sasa inawezekana kuwa unajiuliza kwamba mbona kama kuna maneno mawili hapa, kuna polisi hapa kuna jamii. Sasa hii ina maana gani? Leo hii majibu yatapatikana hapa, lakini pia tutaangazia wajibu wa jamii katika kutokomeza uhalifu kwa sababu kumekuwa na athari kubwa sana ambazo zinatokana na uhalifu kwenye jamii huko. Miradi ya polisi jamii ni moja kati ya vitu ambavyo tutaviangazia hapa asubuhi hii ya leo, lakini wakati huu hapa support kubwa sana patikana pia kwa bei za jumla na rejareja. Maji ya kunywa pia nayo yako pale na yanapatikana kwa bei za jumla na rejareja na polisi jamii, lakini pia uhalifu kwenye jamii pamoja na miradi ya polisi jamii. Naam, karibu sana kamanda.
Nashukuru sana.
Naam, Watanzania inawezekana walikuwa wanatamani sana kusikia sauti yako na leo hatimaye tunaweza kusema hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Karibu wasalimie wanaludewa pamoja na Watanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi kupitia 88.6 Rafiki FM.
Nashukuru sana. Kwanza mimi naitwa ASP Alfred Mwansumbule.
Naam.
Mimi ni OCS kwa maana mkuu wa kituo cha polisi cha Ludewa. Lakini nawasalimia Watanzania wote ambao wananisikiliza kwa muda huu kwamba kazi iendelee.
Naam, karibu sana katika studio zetu, lakini ni matumaini yetu kwamba majukumu pia yanakwenda vyema. Yes, leo mada yetu kubwa ambayo tutaizungumza hapa ni kuhusiana na polisi jamii. Ukilitazama hili neno kwa haraka haraka unaona kabisa kuna maneno mawili ambayo ni kama yamejitenga hapa. Nadhani itakuwa vyema kama tukatafsiri moja alafu baadaye tukaja kuyaunganisha yote ili tuweze kupata ufahamu wa hii polisi jamii hasa ni kitu gani ambacho kinamaanishwa hapa. Tukianza na neno polisi lenyewe ni nini hasa?
Neno polisi ni kwa maana jeshi, ni jeshi kwa mujibu wa ibara namba 147 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay. Ndio.
Ndio, lakini tunaposema polisi jamii manake ni mkakati wa utendaji kazi ambao umeundwa na jeshi la polisi wenye lengo la kuweka mazingira ya ushirikiano wa dhati baina ya polisi na wananchi.
Okay.
Ndio.
Naam, hii polisi jamii ambayo tunaizungumza kutokana na madhumuni ambayo umeyasema hapo, kuweka uhusiano kati ya
Jeshi la polisi kwa lengo la kusogeza huduma ya kipolisi kwa wananchi na kuwashirikisha wananchi katika jukumu la kulinda maisha na mali zao.
Okay.
Ndio. Mkakati huu unatekelezwa kwa kutumia miradi mbalimbali ambayo ni mingi sana, na tutaendelea kufahamishana na kujulishana na kuelimishana kuhusiana na hiyo miradi kwa kadri siku zinavyoendelea.
Okay. Na hii polisi jamii hasa inaandaliwaje? Yaani kwa maana mpaka tuite sasa hii ni polisi jamii, maandalizi yake yakoje?
Maandalizi yake kwa ujumla wake ni kwamba utekelezaji wake wa huu mkakati unafanywa zaidi na polisi kata.
Yeah. Okay.
Kwa maana kwamba jeshi la polisi limejipanga, limejiandaa kwa lengo la kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora, lakini pia watekelezaji wakubwa wa huu mkakati ni polisi kata. Naposema polisi kata, maana yake pia ni moja ya miradi ambayo ni miradi ya polisi jamii.
Okay.
Lakini polisi kata ni nani? Polisi kata ni askari polisi ambao wamepelekwa na jeshi la polisi kwenye jamii, kwa maana waishi kule, washirikiane na jamii katika kuibua changamoto zote ambazo zinahusiana na masuala ya kihalifu, lakini pia watoe elimu kwa jamii kuhusiana na miradi mbalimbali ambayo tutaendelea kuijua kwa kadri wakati unavyokwenda.
Okay.
Ndio.
Sasa ambayo huwa yanafanyika ili kuandaa hii polisi jamii.
Vijana wetu kwa maana askari wetu kabla hawajawapeleka huwa wanapatiwa mafunzo maalum na kwa maelekezo maalum kwa yanayotolewa na sisi viongozi kwao, ili wanapofika kule wahakikishe wanaenenda sambamba na matakwa ya jeshi.
Aha. Okay. Sasa ya utekelezaji huu wa polisi jamii inaishia wapi? Kwa maana ya wale ambao mnawaandaa Mipaka yao inaishia wapi?
Ndio.
Kwa sababu tunaamini kuna jeshi la polisi, alafu unapokuja kuiunganisha na jamii, sasa hapo mipaka inaishia wapi?
Mpaka ni kwamba hawa kwanza, hawa wanatakiwa waishi kama wanajamii, maanake upolisi tunauweka pembeni kwa muda kwa maana kwamba hatuwapeleki kule kwa lengo la kukamata au kwenda kufanya ukamataji na mambo mengine, lakini wao wanatakiwa waishi na jamii, washirikiane nayo, pia wawe kiunganishi kati ya jamii na jeshi la polisi, kwa maana kwamba zile taarifa fiche zote ambazo zinapatikana kwenye jamii, wao ndio wanawajibika sasa kutujulisha sisi viongozi, ili tupange mikakati ya kuweza kufuata taratibu zile za kisheria.
Okay. Aha. Okay. Sawa sawa. Na ambao wanaingia kwenye hili kundi la polisi jamii.
Awali walikuwa wanakwenda askari wa rank and file. Nikisema rank and file inamaanisha kwamba ni askari wa cheo cha chini ya mkaguzi msaidizi. Lakini jeshi baada ya kuona kwamba hili kundi lina msongamano mkubwa sana wa majukumu, kwa maana uwezekano wa kumudu hili jukumu unakuwa ni mgumu, kwa sababu ya hawa ndio ambao watendaji wakubwa wa majukumu ya kipolisi, kwa maana malindo na shughuli zingine. Kwa sasa jeshi limekuja na mkakati mpya wa kuwapeleka wakaguzi wasaidizi. Nikisema mkaguzi wa msaidizi, maana yake tayari ni kiongozi na yeye hana msongamano mkubwa wa majukumu kulinganisha na hao askari wa rank and file.
Okay.
Kwa hiyo kwa wilaya yetu pia tumeshaanza kwa sasa mpaka hivi ninavyoongea na wewe kuna wakaguzi kata 11 kati ya kata 26.
Okay.
Kwa hiyo tunasubiri pia, kuna ajira ambayo kuna baadhi ambao wamemaliza hivi karibuni, naamini kwamba gepu itaendelea kupungua kadri wakati unavyokwenda.
Okay. Hawa watu ambao mnawahusisha kwenye polisi jamii huwa mnawapa dhana ambazo zinatumika wao kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao, au wao wana namna nyingine ya kutekeleza majukumu yao?
Waliopo kule kwenye jamii, kwa maana maafisa watendaji wa ngazi za kata, ngazi ya vijiji, viongozi wa vijiji kwa maana wenyeviti wa vijiji na wenyeviti wa vitongoji, mabalozi na viongozi wengine ambao wapo kwenye jamii. Wao ndio watampa mwongozo sahihi wa namna gani ya kuishi na jamii husika na namna gani ambayo lengo la polisi linaweza likatimilika.
Okay. Muda mwingine huwa zinatoka kwa wananchi wenyewe kwamba ni aheri kuna wakati ukutane na polisi yani aliyekuiva kama nyinyi hapo kuliko wale wa kwenye jamii. Kwenye mafunzo yale huwa mnajitahidi kuwajenga katika masuala haya mazima ya utekelezaji wa majukumu yao.
Labda mtangazaji nifafanue kidogo wakati wa jeshi kwenye lengo la kuunganisha jamii na jeshi la polisi, lakini naamini kwa jinsi ninavyokusikiliza wewe, naamini unachokizungumza wewe ni swala la vikundi vya ulinzi shirikishi kwa maana kwamba huu pia ni mradi mmojawapo wa huu mkakati wa polisi jamii, kwa maana kwamba kule kwenye jamii tunahitaji kutengeneza au kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo vitashirikiana na sisi kwa lengo la kubaini uhalifu, kwa lengo la kuzuia uhalifu, sawa, wakiongozwa na huyu polisi kata.
Ndio. Okay.
Hawa sasa wanakuwa na mafunzo maalum, huwa tunakaa nao, tunawafundisha, tunawaelimisha ili watende ipasavyo, wasifanye yale ambayo hayataki kutendeka kwenye jamii, pamoja na kujali kutokuwaonea wananchi.
Okay.
Lakini hawa vikundi vya ulinzi shirikishi ni miongoni mwa wananchi wenyewe.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Naam, msikilizaji popote pale ulipo una nafasi pia kuweza kushiriki katika mada ambayo tunaizungumza hapa kupitia 076 8886616 ndio namba ambayo unaweza kutumia ujumbe mfupi wa maandishi, lakini kama muda utaruhusu hapo baadaye tutakuruhusu uweze kutupigia simu moja kwa moja. Kama mahusiano mazuri kati ya jamii na jeshi la polisi, mpango huu umefanikiwa kwa kiasi gani? Kwa maana mahusiano kati ya jeshi la polisi na jamii yamefanikiwa au bado kuna changamoto kwenye swala la mahusiano?
Mafanikio yapo. Kama unajaribu kufuatilia vyombo vya habari, ni maeneo mengi ndani ya nchi hii mafanikio yapo, kwa maana kwamba tunachopima sisi tunapima mkakati una mafanikio. Sasa kujua ni kwa asilimia ngapi ni swala mtambuka, kwa sababu naweza nikazungumzia kwa wilaya yangu, lakini ukiangalia Tanzania ni kubwa.
Okay. Ndio.
Lakini ninachoamini mimi ni kwamba baada ya kuanzishwa huu mkakati uhalifu umepungua. Kama unakumbuka miaka ya 2004, 2005 na 6 Kulikuwa na matukio makubwa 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 ya ujambazi na mengineyo, unyang'anyi wa kutumia silaha, lakini kwa sasa yamepungua, kwa maana kwamba kwa sasa nchi imekuwa shwari.
Okay, sawa. Wajibika vipi? Wajibu wake ni upi katika kufanikisha huu mpango mkakati ambao umewekwa na jeshi la polisi?
Katika kutokomeza uhalifu ni kama ifuatavyo. Kwanza, jamii inawajibika kutoa taarifa fiche za uhalifu na wahalifu. Lazima watuambie, watupe taarifa fiche, kwa maana kwamba wao ndio wanaoishi huko, na wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana sisi polisi kubaini au kutambua sehemu gani ambapo kuna uhalifu unafanyika.
Okay,
Lakini wao wakituambia itaturahisishia kazi na kuweza kuyafanyia kazi mambo hayo yanayohusiana na uhalifu. Lakini la pili,
Hizo fiche ni kama zipi?
tunaposema taarifa fiche ni taarifa ambayo bado haijajulikana.
Aha, ambazo jamii inazijua lakini kuzitoa.
Ndio. Inazijua lakini polisi bado hatujazijua. Ndio.
Okay, sawa.
Ndio.
Ndio.
Lakini la pili, kwanza tunasisitiza wanajamii, kwa maana wananchi au Watanzania watambue wageni wote wanaoingia na kutoka katika mitaa yao. Pia waanzishe utaratibu wa kuwasajili kwenye madaftari maalum ambao huu utaratibu ulianzishwa na hayati Mwalimu Nyerere miaka ya nyuma kwa lengo la kuhakikisha jamii yetu inakuwa salama. Kwa hiyo tunawasisitiza viongozi ambao ni wenyeviti wa vitongoji, wenyeviti wa vijiji, maafisa watendaji, mabalozi pia wahakikishe yanakuwepo haya madaftari kwa ajili ya kuwatambua wageni, ili iwe rahisi kwetu sasa kubaini kwamba uhalifu umeanzia wapi.
Ndio.
Kwa hiyo jambo lingine ni tunawasihi wananchi kutokujihusisha na vitendo vya uhalifu.
Okay.
Wafanye kazi kwa bidii, watafute fedha na vipato kwa njia zilizo sahihi.
Sawa sawa.
Nashukuru.
Okay.
Ndio.
Sawa. Umezungumzia endapo mtu akakaa akamuhifadhi mtu ambaye baadaye akaja kufanya tukio la kihalifu na ikabainika raia alimuhifadhi huyo mtu, taratibu zikoje hapo?
Cha mhalifu ni kosa, ni kosa kisheria. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tutawajibika moja kwa moja kumchukulia hatua huyo mtu. Na ndio maana sasa tunasema kabla hatujakamata tunahitaji kuwaelimisha kwanza wananchi ili waelewe, watambue jambo gani ni kosa, jambo gani si kosa, kwa sababu tunaamini kwamba uelewa wa kisheria kwa wananchi bado ni mdogo.
Okay.
Ndio.
Sawa. Tutapitia ujumbe wako hapa na polisi mwenyewe na sio hivi vyombo vya mitaani. Inakuwaga ni shida kweli kweli. Nafikiri ndio kile ambacho nilikisemea hapa.
Ndio.
Na wapata vilivyo hapo, tupo pamoja mpaka mwisho wa kipindi. Anaitwa Baraka. Sawa, asante. Huyu anasema polisi kata analipwa na nani? Nafikiri ndio swali ambalo
Ndio. Askari polisi kwa kuwa ni askari polisi analipwa mshahara na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana analipwa mshahara na serikali. Kwa hiyo anafanya kazi, anatekeleza majukumu yake ya kipolisi kama alivyo askari mwingine yeyote.
Okay.
Ndio.
Ni ipi?
Miradi iko mingi sana. Miradi iko mingi sana sana sana. Kwa leo naamini nimetaja michache. Kwa mfano nilipozungumzia swala la polisi kata nakuwa nimegusia tayari mradi mmoja wapo.
Mradi, okay. Sawa sawa.
Ndio, lakini pia nilipozungumza swala la vikundi vya ulinzi, kwa maana vikundi vya ulinzi shirikishi, pia huu ni mradi ambao unaitwa ulinzi shirikishi.
Okay.
Mradi jumla kusaidia swala la ulinzi kwenye mitaa yao, kwa sababu tunaamini kwamba hakuna maeneo au hakuna mali ambayo inajilinda yenyewe. Lakini tunarudi tunaenda mbali zaidi, tunasema askari polisi tupo wachache.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kudisplay au kusambaza askari polisi kwa kila eneo.
Ndio.
Hivyo tunahitaji jamii, tunahitaji wananchi watusaidie kwenye hili jukumu.
Okay.
Ndio.
Sasa uliza kamanda, mtaani tuna
Wajibu wetu sisi ni kuwaelimisha kwamba wahakikishe wanatekeleza majukumu yao, na tumeshaanza kupitia viongozi wa ngazi za kata na vijiji, kwa maana maafisa watendaji wa kata. Tumekuwa tukiwaelimisha mara nyingi kutokana na matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza, lakini uelimishaji wakubwa kama nilivyoeleza mwanzo ni hawa polisi kata ambao ni vijana wetu, ni askari wetu ambao wako wanaishi kwenye kata zao huko kwenye jamii.
Okay, sawa. Kwa ajili ya kuwalinda raia na mali zao. Lakini mara kadhaa huwa tunashuhudia wanawakandamiza raia kupitia vyeo vyao. Hili anasema linakaaje endapo ikitokea jambo kama hili?
Jeshi la polisi limeundwa kwa mujibu wa sheria na limeainishiwa majukumu ya kuyafanya, lakini kama ipo hali ya namna hiyo, Sheria ziko wazi, kwa sababu sheria hazina upendeleo. Sheria ni mhimili wa kumsimamia na kumlinda kila mtu bila kujali ni askari au bila kujali ni mtu gani. Kwa hiyo kama askari atenda tofauti, basi sheria pia inachukua mkondo wake kulingana na jambo ambalo amelitenda kwenye jamii.
Okay. Mara nyingi sana huwa tunashuhudia kuna matukio fulani huwa yanatokea. Aidha inaweza kutokea mtu amekuta labda sehemu kuna mtu amefariki. Anapohitaji kuja kutoa taarifa jeshi la polisi, anakutana wakati mgumu sana, akihofia kwamba labda na yeye anaweza akaunganishwa kwenye hilo tukio. Huwa mnatumia taratibu gani pale ambapo yanatokea matukio kama hayo, kwamba imetokea issue kama hiyo alafu mtu anahitaji kuja kutoa taarifa? Sasa hapo ndipo ambapo changamoto huwa zinaanza. Wengi tumekuwa na uoga mwingi sana kwenye matukio kama haya.
Nashukuru sana kwamba kwanza jamii kuna mitazamo hasi ambayo jamii imejiwekea, ambayo kwenye ukiangalia kiutendaji kwa jeshi la polisi haipo.
Okay.
Yaani yako mambo ambayo jamii imejiaminisha, inaamini tu kwamba hivi ni hivi, hivi ni hivi.
Okay.
Umeona? Lakini ukiangalia ni kwamba sisi polisi au jeshi la polisi liko wazi na tunafanya kazi kwa uwazi, kwa maana kwamba mtu yoyote ambaye anatoa taarifa yoyote anasikilizwa, inapokelewa na inafanyiwa kazi.
Ndio.
Lakini pia naisihi jamii kwamba waache ile mitazamo hasi, waepukane nayo. Ndio maana sasa tunajitokeza kwao kwa ajili ya kutoa elimu ili tuyaondoe hayo, ili tuwe na uelewa wa pamoja. Kwa maana kwamba tunapozungumza swala la silaha au rungu, inaingia kwenye kipengele cha matumizi ya nguvu, ambayo pia ni topic au ni mada kubwa, ina upana wake. Lakini niseme tu kwamba unapomwona askari ana silaha au ana rungu, hiyo ni sehemu ya vifaa vya utendaji wake wa kazi, na amefundishwa, ameelimishwa ni wakati gani hivyo vitu vinaweza vikatumika na visitumike. Kwa hiyo wananchi wasiwe na hofu anapomwona askari ana silaha au ana rungu, ni sehemu ya uniform au ni sehemu ya vifaa vya utendaji wake wa kazi.
Nafanya kazi mbona jamii ambayo inakuwa kama kiunganishi kati ya jamii na polisi. Sasa kwa nini polisi wakienda baadhi ya maeneo wananchi wanaingiwa na hofu na kuanza kuogopa? Ni kwamba kwa nini wananchi huwa wanaingiwa na hofu?
Kwamba jeshi la polisi kwa sasa tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii iepukane na mitazamo hasi.
Ndio.
Ndio, iepukane na mitazamo hasi, itupe ushirikiano, sisi tushirikiane na wao kwa pamoja ili tutokomeze uhalifu, kwa sababu tunaamini kwamba pasipo na uhalifu ndipo penye maendeleo. Huwezi kufanya shughuli za maendeleo kama kutakuwa na wimbi kubwa la uhalifu.
Okay.
Ndio.
Naam, na 5 hivi sasa toka imetimu saa 2 kamili asubuhi. Bado tuna dakika kama 25 hivi za kuendelea kuwa pamoja hapa na mgeni ambaye niko naye siku ya leo katika Kapu Mseto ni ASP Mwansumbule 06 kutoka kituo cha polisi Ludewa. Bado tunazungumza mambo mengi sana kuhusiana na polisi jamii. Ewe mwanajamii, popote pale ulipo, kama una changamoto, una swali, una jambo la kuhitaji ufahamu pia, basi ndio wakati wake hivi sasa. Kupitia 076 888 6616 unaweza kutuandikia ujumbe wako mfupi hivi sasa na tukazungumza pamoja kuhusiana na mada ambayo iko mezani hivi sasa. Mimi ni Albentino Kayombo, tuko sote hapa katika wakati huu wa Kapu Mseto. Tutakaporejea hapa tutaendelea pia kuzungumzia mada ambayo iko mezani. Kwa sasa tunapata mapumziko mafupi na hawa ni Dateo Vocational Training Center ambao wanapatikana hapa Ludewa, wakiwa wamejitambulisha katika umahiri mkubwa sana wa kutoa elimu ya VETA kupitia chuo chao cha Dateo Vocational Training Center.
Utoaji wa taarifa ziko wazi, kwa maana njia za mawasiliano zaidi ni simu, kwa maana kupiga simu au kutuma message. Lakini pia raia au mwanajamii anaweza akaenda moja kwa moja kwenye kituo cha polisi kutoa taarifa yoyote ambayo inahusiana na masuala ya uhalifu.
Okay. Okay. Sawa. Polisi bado, polisi ni wachache, ndio maana mmetengeneza huu mkakati. Sasa ni mipango mikakati gani ambayo mmeiweka au mmeifanya ili kuhakikisha kwamba watu ambao wako maeneo ya pembezoni huko wanafikiwa na hii elimu na hii huduma inawafikia pia?
Ni kupeleka polisi kata kwa kila kata, kwa sababu tunaamini unapotaja kata maana unakuwa umekava wilaya nzima.
Okay.
Kwa vijiji vyote, iwe ni mwambao, iwe ni kila mahali. Kata zetu kwa wilaya yetu zipo kata 26 na mpaka hivi ninavyozungumza kila kata ina polisi kata wa renki tofauti, kwa maana vyeo tofauti tofauti.
Okay. Oh. Sawa sawa. Okay.
Ndio.
Na kazi yao kubwa huko pembezoni maana ni kutoa elimu tu au kuna mambo mengine ya ziada ambayo wanatakiwa kuyafanya?
Kama ulinisikia vizuri mwanzo, niligusia kwa uchache kwamba hawa polisi kata wana wajibu wa kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo ni kubwa ni kutoa elimu kwa jamii ili jamii ielewe, si ndio, kwamba kwa sasa tupo kwa ajili ya kuelimisha, kwa maana kwamba kabla hujamkamata mtu muelimishe kwanza ili atambue kwamba hili ni kosa, ili si kosa. Lakini pia wao ndio kiungo muhimu cha kuunganisha jeshi la polisi pamoja na jamii. Lakini wao pia polisi kata wana wajibu wa kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutokomeza, katika kutanzua na kubainisha wahalifu katika jamii.
Okay.
Ndio.
Ndio. Nasema wananchi tunapenda sana kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi pale matukio yanapotokea, lakini shida ni pale ambapo msaada wangu unakuwa sababu ya mimi kupata shida na kukaa lock up. Kwa kweli hiyo inatusumbua sana, na isiporekebishwa hiyo polisi jamii itakuwa haina tija. Au kuna changamoto pia kwa upande wa askari. Inawezekana muda fulani unakutana na askari mwingine kuna shida shida hapa ili
Lakini shida ni uelewa. Uelewa pamoja na mtazamo.
Ndio.
Lakini mimi ni kiongozi wa jeshi la polisi na isii jamii kwamba waepukane na mtazamo hasi.
Okay.
Sisi polisi hatupo kwa ajili ya kukamata tu kila mtu ovyo, lakini niwahakikishie na niwaaminishe kwamba yeyote ambaye atajitokeza kutupa taarifa za siri, sisi tunamkava. Hata mahakamani, wakati mimi natoa ushahidi, siwezi kumtaja. Kisheria hairuhusiwi kumtaja msiri hata pale mahakamani, na hawezi kuwekwa wazi ili ijulikane taarifa alitoa mtu gani. Kwa hiyo ninachoomba kwa wananchi ni kwamba waendelee kutupa ushirikiano na waepukane na hiyo dhana, waiondoe vichwani mwao. Kama kuna jambo lolote, kuna taarifa yoyote ambayo inahusiana na uhalifu, watuambie, alafu sisi tutawakava, tutawaficha, hawatajulikana milele na milele kwa mujibu wa taratibu zetu.
Okay. Toa taarifa kwa jeshi la polisi.
Ndio.
Nikifika kituoni naweza kutoa taarifa kwa askari yeyote au kuna kitengo ambacho kinahusika na masuala haya ya kutoa taarifa? Na nikifika kutoa taarifa nahudumiwa vipi kama mtoa?
Taarifa za uhalifu zina kiwango, kwa maana matukio pia na kiwango, kwa maana matukio madogo na makubwa. Kama tukio ni nyeti sana, ni bora huyo mwanajamii au mwananchi akatuona sisi viongozi moja kwa moja, wa viongozi wa juu.
Viongozi wa juu.
Kwa maana ninaposema viongozi ni kuanzia renki ya mkaguzi msaidizi na kuendelea.
Okay.
Kwa wilaya yetu kiongozi wa mwisho ambaye ni mtawala wa jumla ni afande wetu, afande OCD Masawe, ambaye alikuwepo hapa siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita. Lakini niseme kwamba kila askari anawajibika kupokea taarifa kutoka kwa mwananchi wakati wowote, ambaye yeye pia akiona iko nje ya uwezo wake anatakiwa ajulishe kwa uongozi wa juu. Ndio.
Ndio.
Kutoa taarifa, sisi kwanza tuna kule kwenye miongoni mwa miradi ambayo sikujiandaa pia niseme ni kuna mradi wa huduma kwa mteja ambao inatuhusu sisi na vijana wetu.
Ndio.
Tunawaelimisha vijana wetu kupitia vikao vyetu, kupitia mabaraza mbalimbali ili waepukane na utendaji ule wa kimazoea, wabadilike, waenende au watende kwa weledi kulingana na wakati uliopo.
Ndio. Okay, sawa. Huyu anasema
Nashukuru mtangazaji. Bado nirudi pale pale kwamba tunaisii jamii iepukane na dhana potofu.
Ndio.
Sisi polisi hatupo kwa ajili ya kuwaonea.
Okay.
Atakamatwa mtu ambaye ametenda uhalifu, atakamatwa mtu ambaye amefanya kosa, na sio ingelikuwa tunakamata tu kila mtu basi lokapu zetu zingekuwa zinajaa wahalifu kila siku. Hivi ninapoongea na wewe kituoni kwangu sina mtuhumiwa hata mmoja.
Okay.
Leo siku ya tatu.
Okay.
Sina mtuhumiwa hata mmoja leo siku ya tatu.
Hata mmoja.
Mimi mkuu wa kituo ambaye ndiye msimamizi mkuu wa shughuli zote zinazoratibiwa pale kituoni. Kama mtuhumiwa hamna, manake hakuna kosa lililotendeka na hakuna mtu aliyekamatwa.
Okay.
Ingelikuwa tunakamata kila mtu, hata mtu akupata taarifa tukamate, basi mahabusu zetu zingekuwa zinajaa watuhumiwa. Nashukuru.
Okay.
Kamanda, nashauri kuwa jeshi la polisi waweze kuitembelea jamii kwa kutoa elimu kila kijiji na wanajamii waweze kuzijua sheria mbalimbali. Anaitwa Team Captain kutoka Msufini Ludewa kwanza pale. Nadhani uko vizuri, sawa, hujamaliza hapo. Ukiwa na shida pale kituoni, ukiwa unajieleza huku unatishiwa sana, hili ni tatizo na hata wananchi wanashindwa kufika kituoni. Nafikiri
Nashukuru sana. Mimi niseme tu kwamba mtangazaji, kwamba wananchi waondoe hofu. Sisi jeshi la polisi limeundwa kwa mujibu wa sheria, lakini pia sisi ndio walinzi wa maisha yao na mali zao. Sisi ndio tunafanya wao waamke usiku na mchana. Sisi ndio tunafanya shughuli zote za kiuchumi, shughuli zote za kimaendeleo, shughuli zote za kijamii ziende sawa kwa kuhakikisha jamii yetu inakuwa na amani. Kwa hiyo wananchi waepukane na hizo dhana, kama kuna shida wafike kituoni, tutawasikiliza na tutatatua shida zao kulingana na namna zilivyo.
Sawa. Kwa upande wa Ludewa hapa, mapokeo ya polisi jamii yakoje? Kwa maana ya kwamba tayari imeshaanza kuona impact na taarifa zimekuwa zikitolewa au bado watu wako chini kwenye swala la uelewa?
Kwa upande vijana wetu ambao ni polisi kata, kwa mfano kata yetu ya Ludewa ina polisi kata ambaye ni mkaguzi msaidizi anaitwa Neema Rutufyo, ambaye anajitahidi kutoa elimu.
Ndio.
Kwa mfano anatoa elimu mashuleni, kwa maana shule za msingi na sekondari, anatoa elimu kwenye mikutano, na hata siku ya leo kuna mkutano wa kijiji cha Ludewa pale tulipewa taarifa na afisa mtendaji wa kijiji, hivyo nimemtuma mkaguzi msaidizi Naftali Mwinuka ambaye anakwenda, lakini pia naamini atapata nafasi ya kuelimisha jamii kulingana na haya ambayo naeleza kwa.
Ndio. Okay, sawa. Naam, muda wetu sio rafiki sana, tuko mwishoni.
Ndio.
Barabarani huwa kunakuwa sio salama sana kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Mmejipangaje kushirikiana na jamii lakini pia na nyinyi kama jeshi la polisi kuhakikisha mwaka huu 2023 tunaumaliza tukiwa salama?
Nashukuru sana. Kwa ujumla sisi tumejipanga, lakini kuhusiana na masuala ya barabarani, kama sio wiki ijayo, wiki inayofuata atakuja mkaguzi msaidizi Naftali Mwinuka kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala ya usalama barabarani.
Ndio. Okay.
Lakini mimi niseme tu kwamba nawasihi wananchi wafanye yafuatayo. Jambo la kwanza ni kupunguza matamanio ya uhalifu. Wananchi wajitahidi kupunguza matamanio ya uhalifu. Kwa mfano, wawe wanapeleka pesa benki au waweke pesa kwenye simu.
Okay.
Unapokaa na pesa ndani, unakuwa unaongeza matamanio ya uhalifu. Lakini pia wawe wanaweka mageti imara kwenye milango ya nyumba zao.
Ndio.
Kila nyumba wahakikishe inakuwa na geti imara, kwa maana chuma kigumu ambacho mwizi anapokuja au mhalifu anapokuja kwa lengo la kutaka kuvunja, basi apate usumbufu kidogo.
Okay.
Lakini haiingia akilini, ndugu mtangazaji, kwamba unakuta mtu amekwenda kwenye vikoba amekopa fedha shilingi 700,000, akaenda akanunua TV ya shilingi 700,000 akaiweka ndani, lakini anaweka mlangoni kufuli la shilingi 1,000 au komeo ya shilingi 2,000. Kufuli la shilingi 1,000 au 2,000 haliwezi kulinda TV ya shilingi 700,000.
Laki saba ya.
Kwa hiyo ukiweka komeo gumu, ukiweka geti gumu, ukiweka chuma, au uende mbali zaidi uache mtu nyumbani, ipo hapo ndio utajihakikishia kwamba mali zako ziko salama. Lakini pia na wasii wananchi pia wawe wanavaa kwa staha, wawe wanavaa kwa staha, hasa jinsia ya kike.
Ndio.
Nikisema hivi naamini naeleweka.
Ya, inaeleweka.
Lakini pia mawakala wa mabenki pamoja na wanaofanya biashara za M-Pesa, Tigo Pesa, HaloPesa, Airtel Money na kadhalika, wahakikishe hawabebi pesa nyingi kwenye mikoba yao. Lakini pia tunawaelimisha mara nyingi kwamba ikifika majira ya saa 10 kabla benki hazijafungwa, wao wanapeleka pesa benki. Lakini cha zaidi, sisi kama jeshi la polisi tutahakikisha tunaandaa mpango kazi thabiti ambao utahakikisha wananchi wetu wanasherehekea sikukuu za mwisho wa mwaka kwa amani na usalama. Lakini kwa kwenda mbali zaidi, tunasema wananchi hawa wazingatie malezi bora kwa watoto kwenye familia zao, kwa sababu wahalifu wanatoka kwenye familia.
Ndio.
Hakuna mhalifu ambaye hana familia. Kwa kukiwa na malezi bora kwenye familia, basi hatutakuwa na wahalifu.
Wanafahamu. Na uhalifu, ya.
Yaingia akilini kwamba mtoto Tangu anazaliwa amelelewa vizuri kwenye familia yake, amepewa mafundisho ya kidini kwa maana ya komunio au kipaimara na kadhalika, lakini anahudhuria kanisani, anapewa mafundisho kila Jumapili, lakini bado ndiye anakuwa ndio kinara wa kutenda uhalifu kwenye jamii. Kwa hiyo tunasihi ngazi za familia kuandaa watoto vyema, wawe na hofu ya Mungu ili tuepukane na hili swala. Kwa kumalizia, ndugu mtangazaji, naomba nielimishe kidogo dakika mbili tatu jamii kuhusiana na masuala ya utandawazi, ya kwamba naisii jamii ya Ludewa pamoja na mikoa jirani ambayo inatusikiliza kwa maana mkoa wa Mbeya na mkoa wa Ruvuma kwamba wawe tayari, wawe na utayari wa utandawazi hususan mabadiliko ya sayansi na teknolojia ili kuepukana na masuala ya wizi wa mtandao ambayo imekuwa ni tatizo sana kwa nyakati hizi.
Okay. Ndio. Okay. Wa mitandao. Okay. Ndio.
Kuna watu wanatumiwa message, kuna watu wanapigiwa simu, kuna watu wanarubuniwa kwa namna iwayo yote, kwa maana kwamba hili kundi ni kundi kubwa na linabuni mbinu mpya kwa kila wakati unavyoendelea. Kwa hiyo nawasihi wananchi wawe aware, wawe na tahadhari kubwa, waepuke na wawe makini na haya mambo ya mtandao.
Okay. Okay.